Leo Januari Mosi mwaka 2023 ni kumbukumbu ya kifo cha aliyekuwa muigizaji mwenye jina kubwa nchini Tanzania aitwaye Sajuki. Kama kawaida yake, kila inapofika siku hii mjane wa Sajuki ambaye ni muigizaji Wastara Juma huwa anatoa ujumbe wa kumkumbuka mume na baba huyo wa mtoto wake mmoja, na hicho ndicho kilichotokea, huku akiambatanisha na picha zao tofauti tofauti. Wastara kupitia ukurasa wake wa Instagram amesimulia ilivyokuwa siku ile ya kifo cha Sajuki kilichotokea Januari Mosi mwaka 2013. Wastara anasema ilikuwa asubuhi ya tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2013. Ulikuwa umejilaza kwenye kitanda cha wagonjwa katika hospitali ya Muhimbili, ukaniita kisha ukauliza, hivi leo ni tarehe ngapi? Nikajibu ni tarehe 1 ya mwezi wa kwanza 2013, umeingia mwaka mpya. Ukaniambia zimebadilika namba tu, lakini kila kitu kipo vile vile, ila afadhali nimefika hata leo au kesho nitakuwa nimeshauona mwaka mpya wa 2013, maana mtasema alifariki mwaka mpya. Nilikuangalia sana, nilitamani kukuziba mdomo ili usiongee mambo ya kufa kufa. Nikakwambia hufi, bado upo sana, wapo waliokufa ila sio wewe, na usiongee tena mambo ya kufa, mimi sipendi, unajua. Nilimjibu hivyo. Sajuki akajibu, na kuonea huruma sana mke wangu. Nikamuuliza kwa nini unasema hivyo? Sajuki akasema, najua hupendi neno hili, ila usikasirike. Ukweli kabisa mke wangu, mimi ninakufa muda wowote kuanzia sasa, ila usiumie sana, unasikia? Najua wanaume watakutesa sana kwa sababu hawajui thamani yako, wala hupendi nini na unapenda nini. Lakini kinachoniuma zaidi, umezoea kudeka sana, nani atakayelijua hili? Ukasema usiolewe, watakutesa tu, labda umpate anayekujulia na asiangalie mapungufu yako, akakutesa kupitia hali yako. Nilijisikia kulia kwa sauti, nikakuomba nitoke nje kidogo, ukasema usichelewe kwa sababu nataka uwe karibu yangu mpaka muda wangu utakapofika. Wastara anasema nikajibu kwa kutingisha kichwa. Nilitoka nje nikalia kwa kelele mpaka presha ikashuka. Nikaanguka, nikaokotwa na kupelekwa emergency, nikahudumiwa bila wewe kujua kilichonikuta. Maumivu yangu yapo mpaka leo hii kwa sababu bado ninashindwa kufanya chochote ulichokuwa ukikifanya kwangu, na ninakumbuka sana na maneno yako yanaishi ndani ya moyo wangu. Kesho tarehe 2 ya mwezi wa kwanza 2023 unatimiza miaka 10 tokea ufariki. Watoto wote wanakumisi sana na bado wanakupenda. Sote tunakupenda sana, na pacha wako Farhin ambaye ni mtoto wao anaendelea kukua na anapenda sana kudance kama mimi na wewe tulivyokuwa tunapenda kudance. Ninakuombea Mwenyezi Mungu akujalie pepo, akupe kauli thabiti, aondoe mchanga mzito kwenye kaburi lako. Ni maneno hayo aliyoyaandika Wastara kupitia akaunti yake ya Instagram. Naitwa Anna Mbawala. Unaweza kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari.
Nyiwa Nursery and Primary School ni shule nzuri yenye mazingira bora ya mwanafunzi kujifunzia. Tunapatikana Kinyerezi karibu na Songas Power Plant, Kinyerezi 1. Mlete mwanao sasa Nyiwa Nursery and Primary School kwa mwaka wa masomo 2023 kuanzia level ya nursery hadi darasa la 7. Kwa takriban miaka 10, Nyiwa Nursery and Primary School imepata tuzo tofauti tofauti kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa na hata kitaifa. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 76 7756 au 0755 871 625.
No.
Njiwa Nursery and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.
No. Kwa.